Ndugu yangu nimepata tabu sana, nimekaa foleni sana toka saa 7 mchana, mimi niko hapa nasubiria jezi. Lakini namshukuru Mungu alhamdulillah nimepata jezi yangu ya Simba na hii leo naenda kulala na amani na furaha kwa sababu baada ya kupata jezi yangu, yani ngoja nivae kabisa jezi yangu hapa.
Hebu itinge kwanza. Ipige kwanza ndugu yangu. Kanzu ndani, jezi juu. Hiyo hadi msikitini unaingia nayo.
Hii unasalia shehe. Unasalia. Sio una jezi ndefu kabisa, unasalia kabisa hii. Hii unasalia kabisa.
Kwa jezi ya Simba safari hii, uzi huu uliotoka safari hii, una kipi cha kuiongelea jezi hii?
Nimependa vitu vingi kwenye jezi ya Simba. Kwanza ubunifu wa Simba.
Kwanza tulia kwanza, imekaa.
Jezi imekaa.
Yaani imekaa.
Jezi imekaa yani, jezi mashallah, jezi imekaa. Jezi imekaa.
Yaani kuna kitu ndani lakini imekaa.
Imekaa jezi. Yaani jezi imekaa. Nimependa vitu vingi kwenye jezi ya Simba. Kuna ubunifu. Leo hii kibegi imetrendi kuliko maelezo. Picha ya mwisho ya Simba ile ya kuiongelea jezi kwamba imefikisha viewers 14,000 ndani ya dakika 6. Kwamba kila mtu alikuwa amekaa mwana Simba anasubiria jezi. Yaani Simba wamefanya mpaka ile siku yao wa ndugu zetu watu tena hawaitambui, wameisahau kabisa. Simba kiukweli, viongozi wa Simba kwa ubunifu wao waliofanya, big up.
Kwa hiyo siku yao imedorora.
Kabisa.
Kisa jezi ya Simba.
Jezi ya Simba ndio kila kitu, shehe wangu. Yaani jezi ya Simba kila kitu kimeua mjini. Wewe mwenyewe angalia tu watu walivyojaa saa hizi saa ngapi? Watu wamejaa wanasubiria jezi. Hamna chochote kinachofanyika. Ingia mtandaoni kila mtu anaposti jezi jezi jezi. Hamna chochote. Kwa hiyo jezi ya Simba imeua siku yao.
Ukiangalia jezi hizi tatu ambazo zimetoka leo, labda ni uzi gani ambao umekuvutia zaidi msimu huu? Na mimi najua una nyekundu umenunua. Ukizingatia kwenye zile tatu.
Zote ni nzuri. Yaani mimi tu nimeanza na hii hapa, ili nakuja kuchukua na nyeupe na nitakuja kuchukua na ya blue. Jezi zote jezi nzuri. Zote jezi ni nzuri.
Sunderland kachukua kwa mara ya kwanza msimu huu. Msimu uliopita tulikuwa na Vunja Bei. Hem, tupe kidogo hizi jezi mbili za msimu miwili, ulioivaa leo na ulioivaa msimu wa mwaka jana.
Kuna kitu kimeongezeka. Yaani kuna vitu vingi amevizingatia kwa sababu hii jezi unavaa popote unavaa. Imekuwa ni ndefu zaidi, imeshuka chini. Sio kwamba jezi utavaa utaenda ukweni utaogopa ukinama inaweza kuifunuka nyuma. Hii jezi iko vizuri, imekaa vizuri kiukweli. Yaani jezi mimi naona jezi imekaa vizuri. Yeah.
Wewe unataka useme kama Simba safari hii kwenye mambo ya jezi itakimbiza.
Ya, itakimbiza. Itakimbiza jezi. Jezi ya Simba itakimbiza.
Mwaka jana waliwatambia.
Jezi itakimbiza.
Mwaka jana mlitambiwa.
Jezi itakimbiza. Unajua kukimbiza kwa jezi kuna vitu vingi. Mwaka jana walikuwa na haki wao kunini kukimbiza jezi kwa sababu timu yao ilifanya vizuri kidogo. Kwa hiyo walikuwa na haki kukimbiza jezi. Ila mwaka huu watu waache. Mwaka huu naomba watu waache. Ili kila kitu ni cha kwetu sisi. Kwa hiyo wakae tu watulie.
Kwa hiyo mwaka huu wananchi watulie. Lakini unakubali kama mwaka jana waliwakimbiza kwenye jezi?
Watulie kabisa. Mwaka jana kidogo walikimbiza, walikuwa kwa vizuri. Na sisi tulikuwa tuko vizuri, wao wakakimbiza walikuwa kwa vizuri. Yeah.
Neno moja kwa uongozi wa Simba baada ya kumpa tenda hii Sunderland kuwaletea uzi huu ambao leo unaupa sifa kubwa kwelikweli wana Simba.
Niwashukuru viongozi wa Simba wamekuwa sikivu na wanazingatia mashabiki wao wanataka nini. Kwa sababu ukiangalia msimu wa jana uliopita watu walipata tabu sana kwenye jezi. Unakumbuka tumeenda Simba Day tuna jezi za zamani. Unakumbuka mwaka jana. Yaani kila kitu kilikuwa hakipo kwa wakati. Kwa mwisho wa siku hata biashara yenyewe ilikuwa ifanyiki na mtu pia kwa anakasirika. Jezi mwaka jana ilitoka jezi za Simba kati natoka jezi watu walinunua mpaka 100,000 kwa sababu ya jezi zimekuja jezi siku 10, zimekuja jezi siku 20. Kwa hiyo ilikuwa jamaa alikuwa kama vile hajajipanga. Alafu alikuwa juu kama hii timu ni kubwa. Yaani sijui alikuwa hana pesa, sijui ilikuwaje, lakini kwamba kidogo na maana Sunderland leo ameenda vizuri. Sababu leo umeona Simba wanazindua, wanaposti na jezi zinauzwa. Yaani kwamba ilikuwa watu wamejipanga kwa ajili ya kuuza jezi. Nimekuja Sunderland hapa kila kitu kimefungwa, hajauza nguo nyingine yoyote, anauza jezi tu. Kwamba anazingatia mashabiki wa Simba wapate jezi na kila mtu atoke hapa asilalamike, awe ana amani. Lakini ukiangalia mwaka jana watu Sinza pale walipanda mpaka juu ya ngazi, watu waliibiwa, wengine waliumia. Kwa hiyo Sunderland amejitahidi sana, Sunderland amejitahidi, big up.
Bwana, tuzungumzie kidogo uzi wa mtani wako ambao aliutoa juzi kati tu hapa. Bwana vipi kwanza ukiangalia uzi wa mtani wako, bwana watu wameanza kuambia bora kijani, bora njano, wengine wanakuambia bora nyeusi. Bwana uzi wa mtani wako vipi bwana safari hii?
Unajua Yanga, jezi za Simba na Yanga, jezi ndo zile zile. Ila Yanga tu wanapenda kukurupuka kwa sababu Jezi wangezindua hata wiki hii, hii wiki ya mwananchi wangekimbiza na jezi, lakini walikuwa na haraka sana, wamekimbiza, wamezindua jezi mara sio kwa Malawi, yani kwa wenyewe wameshindwa kujipanga. Kwa hiyo jezi kweli za Yanga zimedolola. Ukipita Jangwani pale ile siku jezi siku ya pili yake jezi kwa zimejaa kila sehemu na kununua hamna. Yani kikweli jezi mwaka huu Yanga hawajauza kama mwaka jana uliopita. Ila wenyewe wameshindwa kujipanga wenyewe. Jezi mwaka jana za mwaka huu za Yanga ndio vile vile, hazina tofauti. Na kikubwa jezi ukiifua jezi ya Yanga ukiifua mara moja hii ikitanuka hii tayari inaachia kabisa plastiki. Watu wameona, tumeona mtandao, tumeona sisi tuna ndugu zetu wamevaa jezi tumeona.
Maneno.
Kwa hiyo sijui wamefeli wapi, ila kwamba jezi za mwaka huu za Yanga za kawaida.
Kwa unataka useme kwamba uzi wa Yanga wa mwaka huu wamefeli.
Wamefeli ndio. Wamefeli. Wamefeli. Na tunawaambiaje? Mchezaji mpira usimbrandi sana, utaanza kumbrandi uwanjani. Kwa hiyo wasije wakaja kupiga makelele. Sisi wamesema sijui Skudo, sijui Prado, sijui nani, tukutane pale Taifa pale. Sisi mwaka jana, mwaka juzi tumeenda na timu yetu, hatujamlaumu refa, hatujamlaumu Karia, hatujamlaumu rais wa nchi, tulikuwa tunalaumu viongozi wetu. Kwa hiyo nao tunaomba wawe na hiki. Yaani hiki maana yake friji lao ligandishe, wawe na subra. Kwamba huu msimu sisi tunasajili kweli, wao waache watambiana namba sita sio namba ngapi watajua wenyewe. Ila hamna kulalamika. Tuweze mpira hamna kulalamika. Sijui tunaonewa, sijui tuna nini hiyo swala hilo alipo. Waache hivyo vitu. Tucheze mpira. Mwaka wa kwetu watu waache. Sisi tumekaa kimya. Yanga mwaka jana bro, sisi hapa ukipigwa kibao, ukienda kushtaki polisi nimepigwa, unaambiwa Yanga bingwa. Kweli? Yaani umepigwa, unakushtaki polisi unaambiwa bwana Yanga bingwa. Yanga kina gengena hapo ndege. Kwa hiyo watu watulie na sisi, watu waache, msimu wetu unakuja sisi, watu waache.
Lakini mnajitamba kwenye jezi uwanjani vipi ukiangalia timu yako? Kila ukiangalia timu yako kwenye msimu ujao, mbona kwenye jezi mnatamba kweli kweli?
Angalia sisi hapa tumejipanga kusajili, tunasajili kweli kweli. Na sisi hatuwalengi wao. Sisi ni timu kubwa, tunalenga wakubwa wenzetu. Sisi tunalenga wakubwa wenzetu. Hatusajili kwa ajili yao wao, tunalenga wakubwa wenzetu. Bro, kama jana wewe umeona kuna timu imeingia nchini leo inakuja kucheza na Yanga kesho, wanasema hawajui Yanga. Sasa rao hizo.
Wanasema?
Hawajui Yanga. Wameujua wamesema hawajui Yanga.
Wewe unajua Simba.
Wanajua Tanzania kuna timu moja Simba. Kumbe kuna Yanga na kumbe kuna Yanga na kuja kuiona kesho utaiona. Kwa hiyo sisi tunasajili kutokana na wakubwa wenzetu. Sio kwa sababu ya kwa wao.
Kwa unataka useme kwamba wao wanasajili kutokana na Simba.
Mkubwa anaangana na wakubwa wenzake, mdogo anamtafuta mkubwa. Sisi tunasajili kwa sababu ya wakubwa wenzetu. Yeye lazima aiongelee Simba sababu Simba ni mkubwa kwake. Kwa hiyo lazima aiongelee Simba. Lakini sisi tunaongelea wakubwa wenzetu.
Bwana, msimu ujao patachimbika ndugu yangu.
Tutaona sisi.
Na wao pia sio kama wako kinyonge.
Tuache mvua inyeshe, tutaona panapovuja. Lakini sisi tunaamini timu yetu iko vizuri na tunaoga na timu yetu.
Bado ni shukrani.
Asante sana ndugu yangu.
Poa, Mzaramo sio kwa mkosa Mzaramo. Bado ndugu yangu, shukrani bwana.
Kwa hamna noma.
Au sio? Poa.
Mwaka huu tuko wote mwanangu, usijali. Nimekimbia sana.
Poa kaka.
Tumeiona tayari, tumeiona, tunaiona jezi.